Haya, fainali ya kwanza kwa upande wa wanaume mita 1500. Washiriki wa mita 200, washiriki wa mita 200, hii ni wito wa mwisho kabisa. Mnahitajika mfike quorum kwa sasa. 200 meters, men and women, wapige ripoti quorum. Mita 3000 kuruka vizuizi na maji kwa upande wa kina dada wajitayarishe. 3000 meters steeplechase women wajitayarishe kwa sasa. Mita 800 wakati wa kupasha misuli moto, kujitayarisha kwa mashindano ambaye atakuja baadaye. Kijana hapo mbele, Keter anaongoza kule mbele. Keter anaongoza kule mbele bila wasiwasi wowote.
Kwa hivyo washiriki wa mbio za mita 200, kama hujafika kule quorum, fanya haraka kwa sababu tukimaliza mchujo wa tatu, ni kama michujo mitatu, tutaenda kwa mbio za mita 200.
Keter anaongoza hapa maridadi. Kumbuka huyu kijana wa bingwa wa dunia wa vijana chipukizi mita 1500 ndiye anaongoza katika mzunguko huo wa mbio hizi za mita 1500. Is a former world junior champion 1500 meters. Kijana huyu anaongoza. Kumbuka mbio hizi ni za mita 1500. Haya, mapambano pale ni makali kabisa. Mita 1500. Haya, wanakuja sasa. Naona Yego anapiga kengele, mzunguko ni wa mwisho sasa.
Mwenzangu Fatik Bati, Karuri, Karuri penye uko tafadhali. Karuri na grupu yako. Karuri na Fatik Bati.
Kumbuka time ndio inaamua. Kumbuka time ndio inaamua. Time ndio inaamua hapa. Wale wako na time nzuri ndio wataweza kupata ushindi. Haya. Kule mbele mambo yanakuwa magumu kabisa. Keter anapambana vilivyo, lakini lo, hapo mbele vita ni vikali kabisa. Na bila shaka mambo ndio hivyo. Tunakwenda semifinali. Tunakwenda fainali ya pili. The second